Don't let me go. If you my baby, love me forever. If you wanna go, my heart, you breaking me down. Don't let me go. If you my baby, love me forever. If you wanna go, my heart, you breaking me down. My sweet, you breaking me down. Sweet, you breaking me down. My baby, you breaking me down forever.
Bwana, leo katika exclusive yetu ya leo tuko na Copy Ibraah. Bwana, watu wanapenda kumfananisha na Ibraah. Bwana, huyu tutaenda kumfahamu ni nani, anaishi wapi, anafanya kitu gani, anafanya nini, tutaenda kufahamu ndani ya Foxe TV. Bwana, exclusive ya leo ni pacha yake na Ibraah. Bwana, mambo vipi?
Bwana, kama kawaida kaka.
Mambo anasemaje?
Fresh ndugu yangu, hivyo hivyo.
Harakati zinasonga kabisa kabisa.
Ya, namshukuru Mungu. Fresh.
Bwana, watu wengi wanapenda kukufananisha na Ibraah ama watu wanapenda kukuita pacha yake na Ibraah. Wewe kama wewe, mashabiki zako ama watazamaji wa Foxe TV wanataka kukufahamu wewe ni nani, unajishughulisha na nini, pia unafanya kazi gani?
Bwana, mimi naitwa BossGia na mimi ni msanii wa Bongo Flava. Naimba Bongo Flava. Na kuhusu kufananishwa na Ibraah, nahisi watu wanaona appearance yangu, the way ninavyoimba, ndio maana wanaona kama nafanana na Ibraah, lakini sifanani na Ibraah.
Okay. Labda mashabiki zako kukufananisha labda na Ibraah, wewe kama wewe, hisia zako ama umeichukuliaje ama umelipokeaje hili swala?
Bwana, mimi naona kawaida tu kwa sababu yani mimi siwezi nikawa Ibraah. Mimi nikiwa Ibraah mimi nitakuwa nani? Sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa mimi na Ibraah atabaki kuwa Ibraah. Pengine labda ni nyimbo zangu ninavyoimba radha nini nyimbo si unajua zile yao. Au nikupe kidogo ujue.
Labda kabla hujanipa ladha ya nyimbo zako ambazo unaimba, watu wanakufananisha Ibraah kwa upande upi? Labda kwa muonekano, kwa sura ama kwa wimbo, kwa staili yako ya nyimbo ambayo unaimba, unaimba kama Ibraah au wanakufananisha vipi mashabiki zako?
Both kwa madai yao kwamba appearance yangu, wewe unavyoona mimi nafanana na Ibraah.
Mimi naona unafanana na Ibraah kwa asilimia chache. Sasa mashabiki zako ndo wamekupa asilimia zote kwamba unafanana na Ibraah.
Yeah, sure, nafanana na Ibraah. Wanasema nafanana na Ibraah the way ninavyoimba, appearance yangu kama unavyoniona, yeah, hivyo bro.
Sasa wewe umelipokeaje kufananishwa na Ibraah?
Mimi nachukulia kawaida kama nilivyokuambia hapo awali, sioni tofauti yoyote. Mimi naishi maisha yangu kama kawaida, vyumba vinaenda, kazi zinatembea, kwa hiyo fresh.
Okay, sawa. BossGia. Bwana, sasa hivi kwa skendo ambayo inaonekana sasa hivi kwamba Ibraah anajichubua. How about you, BossGia? Na Ibraah anajichubua kwa ajili ya kuonekana katika muonekano ambao ni mzuri. Wewe
Kwani bro unanionaje hapa? Najichubua? Wewe unaonaje? Rangi yangu najitosheleza au mimi mbaya? Niko handsome, eh? Sina shida yoyote. Kwa nini nijichubue? Kwa hiyo mimi sijichubui wala sitoweza kutumia michubuo ya aina yoyote kujipaka kwenye mwili wangu. Hivi nilivyo inatosha.
unadhani kwa nini Ibraah ameamua kujichubua? Kwa nini labda?
Sasa bro, hayo ni maisha yake na yeye anaishi kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe anaona kwake ni sahihi. Pengine atakuwa handsome zaidi, awe mzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni yeye maamuzi yake, kwa hiyo siwezi kumuingilia kwa sababu sijui yeye anataka nini au anapenda nini.
Na tukitazama kwenye skendo ambayo sasa hivi Ibraah yuko nayo kwamba inaonekana ana force penzi au ana force kuwa na mahusiano na Faima. Sasa unadhani ni sahihi mwanaume kuforce kuwa na mtu ambaye mtu hakuhitaji?
Hey bro, mapenzi haya una force tu. Sasa atajuaje kama unampenda? Lazima umwambie. Lazima aishi. Hey, mwacha apambane. Labda wanapendana utajuaje? Usiwaingilie watu, waache. Kama anaona ni sahihi kwake watakuwa pamoja, kama anaona hawataelewana basi itapita juu kwa juu. Kama ni kiki pia vile vile itasahaulika tu. Yaani hamna kitu ambacho sio real kikaishi, kitapotea tu, watu watakisahau. Yeah.
Okay, sawa. Tunatazama sasa hivi Ibraah na Harmonize wako nje ya nchi wakifanya show Marekani. Na wewe kama pacha yake na Ibraah.
Bro, mimi sio pacha yake na Ibraah. Mimi sio pacha yake na Ibraah. Yaani Ibraah anafanana na mimi, lakini mimi sifanani na Ibraah. Na wala siwezi kufanana na Ibraah. Sijui umeelewa. Kwa hiyo siwezi kufanana, mimi sio pacha yake na Ibraah.
Okay, sawa, labda tuseme
Listen, nikwambie, mimi naitwa BossGia. You understand? Sio Ibraah. Yeah.
okay, sawa, labda tuseme kopi yake na Ibraah. Ibraah sasa hivi yuko Marekani anafanya show. Wewe sasa unaonaje ama umechukuliaje ama una feeling nini kwa kuonekana kwamba yule ndugu yako au mapacha yako yuko nje anapiga show leo hii Marekani ndani ya Rebo ya Konde Gang?
Okay, na appreciate, nakubali kwa sababu tayari amepiga hatua, amefika mbali sana. You understand? Na mimi na imani siku moja itafika, nitafika huko ambako yeye amefika. It's just a matter of time, yeah. Kwa hiyo na appreciate, nakubali sana. Yeah.
Kwa kutazama au kwa kumtazama show ambazo yeye anafanya, wewe labda maoni gani ambayo unayatoa juu yake? Kwa sababu tunaona Anafanya show nzuri, watu wanajaa na Marekani, na anaimba mziki wa Kiswahili na watu wanacheza. We maoni yako yapoje kwake kama pacha yako?
Mimi sina maoni yote ila tu hapo ni kinadhihirisha kwamba muziki wetu unafika mbali, muziki wa Kitanzania, na watu wanapokea muziki wake na watu wanamkubali. Do you understand? Kwa hiyo just na appreciate, nakubali. Safi sana, nakubali. Na mimi tutafika tu huko. Tutafika. Yeah.
Maoni na comment zimekuwa nyingi. Sawa? Wana comment ni nyingi kwamba Konde Gang imefika Marekani na kuperform show. How about Wasafi ambao wameanza muda mrefu mziki na hawajaifika Marekani kufanya show na wakajaza kama vile ambavyo leo Konde Gang wamejaza?
Hapana, sio kweli. Monde amepiga show mara kibao nje ya nchi, show nyingi sana na watu walikuwa wanajaa kama kawaida. Kwa hiyo nahisi ni skendo tu za watu chini chini. Si unajua udaku mwingi Instagram, yeah. Lakini hilo swala mimi sikubaliani nalo, sio kweli.
Okay. Wakati Ibraah anapiga show Marekani, kuna jambo ambalo alifanya kitwasila, mashabiki zake waliona si sahihi, comment zilikuwa nyingi sana. Ibraah alivua nguo juu ya stage. Alivua bukta akabaki na boxer ndani. Sasa nini maana ya kuvua bukta akabaki na boxer?
Unajua bro, yani kila mtu na malezi yake, do you understand? Na mimi naamini kwamba mtu ambaye anajiheshimu na amelelewa vizuri na wazazi wake, huwezi kujidhalilisha mbele za watu kama hivi. Yaani kama vile unaambia BossGia mimi nivue nguo nibaki na boxer kwenye stage. Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mamangu anaona, familia yangu inaona, ndugu zangu wanaona, watanifikiriaje? Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi siwezi nikalifanya binafsi. Hiyo ni tabia yake yeye na amefanya yeye, sio mimi. Amefanya Ibraah, hajafanya BossGia. Do you understand? Yeah.
Sometimes inakuwa kwa wasanii ni mudi mpaka wanafika stage kwamba mnavua nguo vile au ni inakuwa ni vipi?
Sio mudi, nahisi tu ni sijui ni ukichaa au nini au sielewi, lakini ni mambo ya ajabu bro, kwa sababu hata ukifanya show nzuri watu wata appreciate tu, sio lazima ufanye vitu vya ajabu. Yeah.
BossGia kama BossGia. Bwana, labda ishaitokea labda siku ukaa na ugomvi ama mlolomo ama changamoto ama ushindani wewe na mwenzio kwenye kushindania mwanamke mlembo au demu, waoni wanasema demu.
Yeah.
Ishatokea labda kitu kama hicho?
Yeah, mambo mimi mwanaume bro, mambo ya kawaida yanatokea, unampenda mtoto, alafu kuna mwingine anamkubali mtoto. Kwa hiyo fresh, mwisho wa siku mnapambania, mshindi anajulikana mbele ya safari huko.
Kwa wewe kila siku unakuwa ni mtu wa kushindwa au unakuwa mtu wa kushinda?
Unaonaje bro? Unaonaje? Unaonaje? Napendwa bro. Napendwa. Yeah.
Okay, sawa. Mziki wa sasa watu wengi wanasema bila uchawi huwezi kufika mbele kule ambapo unategemea kufika. Sasa tutegemee BossGia, labda uchawi ndo unatumika mpaka sasa hivi uendelee kufikia malengo ambayo tunategemea ufike.
Hapana bro, mimi namwamini Mungu, mimi ni Mkristo, namwamini sana Mungu na hivyo vitu vya kishirikina ni imani tu za watu, sijui umeelewa. Na kila mtu, na kama nilivyokuambia awali, kuna mtu ana malezi yake. Mimi nimelelewa katika familia ambayo ina hofu sana na Mungu. Na mama yangu amekuwa akinikuza katika mazingira hayo ya kumtegemea Mungu katika kila jambo. Kwa hiyo sidhani kama ushirikina au kwenda kwa waganga na vitu kama hivyo vitamfanya mtu atoboe, hapana. Ila Mungu ndo kila kitu, kwa sababu hata hao sijui waganga nini, wote wameumbwa na Mwenyezi Mungu. So mimi naamini Mungu.
Sasa tutazame kwa nyinyi wasanii ambaye sasa hivi tunaona wewe unaenda kuingia kwenye industry ya muziki. Wasanii wengi kwenye swala la mahusiano hawadumu, hawakai kwa muda mrefu. Kwa nini labda wasanii hawaishi, hawadumu kwenye mahusiano?
Mimi nahisi sio swala la wasanii tu, lakini ni watu tu kutokuelewana, ni maelewano. You understand? Yani maelewano ya watu wenyewe. Kwa sababu mapenzi hisia, na mapenzi ni maelewano. Mapenzi ni kuendana. Sasa kama muendani mtakuwa vipi pamoja? Yeah, kwa hiyo nahisi ni kutokuelewana tu.
Sasa kitu gani kama ambacho BossGia wewe ukipendi maishani mwako, yani upendi wala hutaki kukisikia, kitu gani?
Hey bro, mimi sipendi unafiki bro. Yaani mimi ukiwa mnafiki nakukataa hapo hapo. Sipendi unafiki kabisa. Yeah, sipendi.
Okay, jamii nzima ambayo inakutazama kupitia Foxe TV wameona na wamedhihirisha kwamba ni kopia yake na Ibraah, kwamba unafananishwa na Ibraah na hilo wewe umelipokea. Je, sasa wewe kama wewe tukitazama tunataka tufahamu tofauti yako wewe na Ibraah ipi, au ushaona tofauti gani ambapo inaweza kukutofautisha wewe na Ibraah?
Bro, mimi na Ibraah tufanani. Labda Ibraah anafanana na mimi. Do you understand? Kwa hiyo sifanani na Ibraah hata kidogo. Na tofauti ya kwanza, mimi naimba bro, mimi naimba live. Ibraah akiimba live wewe mwenyewe unaona. Mimi naimba live. Naweza kuimba live au nikupe kidogo? Sema nikupe.
Okay. Oh, sawa, tutafika mbeleni utanipa. Sasa mimi nataka nikuulize swali lingine. Tukitazama watu wengi sana wanapenda kutumia jina la mtu maarufu ambaye ameshapata jina, kupitia jina lake anategemea kupata chochote kitu ili aweze kufanikisha kile ambacho anataka kufanya. Wewe labda ishakufikia siku labda ukawaza kufanya kitu ukatengeneza pesa ama kufanya show kupitia kufananishwa na Ibraah ama kupitia jina la Ibraah?
Hapana, kwa sababu mimi naishi maisha yangu bro, na mimi naamini kitu kimoja, ili mtu ufanikiwe au ufike malengo yako, yani lazima uishi katika wewe, yani uwe wewe kama wewe, usiishi kwa kufananishwa na mtu fulani, sijui umeelewa. Kwa hiyo na wala mimi sio mtu wa wanawake wala sio mtu wa ya nini, I mean, yani wa madem, si unajua? Kwa hiyo sijawahi kutumia advantage hiyo kama kupata wanawake na vitu kama hivyo, kama wanafanyaga watu wengine ambao wanafananishwa na watu. Lakini pia swala zima la muziki bado sijawahi kupata show kutokana na kufananishwa na Ibraah, bado sijafikia huko.
Wewe unadhani labda unaweza ukatueleza labda tukio gani ama mahali gani ama sehemu gani ambapo ushawahi kupita au ukasikia wanakuita Ibraah ama ukikuongelea kwamba unafanana na Ibraah?
Sehemu nyingi bro, yani inaweza nikafika sehemu sifahamu mtu, simfahamu, ananiambia bro, mbona unafanana na Ibraah hivyo? Ndugu yako? Naambia hapana, sio ndugu yangu. Kwenye mitandao huko nikiposti picha, pacha yake Ibraah, pacha yake Ibraah, kwa hivyo, lakini mimi sifanani na Ibraah bro. Ibraah anafanana na mimi.
Siku moja mashabiki wanategemea yaani ukakutana au kukutanishwa wewe na Ibraah. Je, sasa how come utareact vipi labda siku moja ambapo umekaa na Ibraah ama tutegemee kufanya collab na Ibraah?
Binafsi kama nikikutana naye mimi nitafurahi tu, nitafurahi kumuona kwa sababu ni msanii wetu pia, na msupport, kazi zake ni nzuri, naziona. Labda zaidi na zaidi nitatamani tu kufanya naye kazi. Yeah, nitatamani kufanya naye kazi ili tusukume game yetu mbele kidogo.
Okay, umetueleza kwamba kimziki Ibraah hawezi kufanya live lakini wewe unaweza kufanya live. How about mashabiki wanakusikia? Sasa unaadhirishia nini? Labda kimziki wewe na Ibraah nani ni bora zaidi? Tunakusikiliza.
I don't need anything, nikiwa na wewe napata raha. Oh baby you're my everything, wewe unafanya niwe kichaa. Sijui mimi nikupe nini, usiende mbali na mimi mama. Oh yeah, yeah. Nipe nipo licho nacho ma, wewe ndo unanifanya cheke na pengine sitaki poteza masaa. Oh, you my baby, so unajua navyokupenda, asa mbona unaondoka umezima taa? Ah, yeah, ah, kidogo nateseka, ukiniacha kidogo nateseka, ah, kidogo nateseka, ah, Ukiniacha kidogo nateseka, ah, kidogo nateseka, nacha kidogo nateseka, ah. Yeah.
Okay, BossGia, mashabiki wamesikia kipaji ambacho ulichokuwa nacho na jamii nzima ambao wanakutazama kupitia Foxe TV wamesikia. Sasa tunataka tutazame. Wewe umeingia kwenye industry ya mziki. Sawa, mziki wa Bongo Flava ambapo kuna ushindani mkubwa sana. Je, sasa wewe umejipangeje kwenye ushindani huu wa mziki wa kizazi kipya?
Bwana, mimi niwaambie tu mashabiki zangu, yani tunaandaa vyuma vizito, vyuma vikali. Do you understand? Yani hatunaga kazi mbovu wala hatujai kutoa kazi mbovu hata moja. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, wanaona. Kwa wawe tayari wasikae mbali na YouTube channel yangu kwa sababu vyuma vinakuja kila mwezi ama kila wiki nitakuwa naachia chuma. Yeah.
Okay, sawa. Wasanii wengi chipukizi ambao wanatoka sasa hivi kimziki wanatamani kufika stage moja kubwa ambayo wengi, wengi wana ndoto nazo. Lakini sasa hivi tukitazama kimziki kuna lebo tatu ambazo zinashika Tanzania. Tukitazama kuna WCB, kuna Kings Music, kuna Konde Gang. How about you? Tunategemea siku moja labda kukuona wapi au ama ukifanya collab na msanii kutoka katika lebo gani?
Bwana, mimi sina mambo ya utimu timu, lakini mimi na appreciate mziki wa Bongo. Mziki wa Bongo ni mkali, na appreciate Konde Gang, na appreciate Wasafi, na appreciate Kings Music, lakini nilitamani sana siku moja nifanye kazi na Kings Music. Nakubali sana wasanii wa pale.
Why King Music? Nani labda ambaye unamwona ni bora ndani ya King Music ambaye unatamani uje kufanya naye muziki?
Unajua King Music kuna, yani they do the real music, do you understand? Yani mziki wao uko real. Napenda yani wanaimba real, yani kitu real. Na natamani hata siku moja ningefanya kazi hata na Alikiba kama ikiwezekana, lakini Mungu akijalia.
Unasema King Music wanafanya kitu lile. How about Wasafi? Hawafanyi kitu ambacho cha ukweli?
Sina maana hiyo kwamba wanafanya kitu kibaya, na appreciate kazi zao ni nzuri na zinasogea, Lakini ni kitu ambacho unajua moyo wako umetulia wapi, eh? Unapenda wapi? Mimi napenda King's Music. Yeah.
Tunaona mziki wa sasa hivi ni skendo. Na bila skendo huwezi kutoboa. How about you? Kutapita kwenye njia ile ambapo tunategemea sasa hivi uende ufanye skendo, labda kama sasa hivi ishatengenezeka skendo ni copy ya Ibraah ndio uje kutoboa au?
Hapana bro, mimi siamini katika skendo kwa sababu mimi najua ukifanya kitu kizuri kitasogea tu, kitafika. It's a matter of time, yani kuwa na subra na kitafika tu, lakini mimi sio mtu wa skendo na wala sipendi skendo. Skendo sio nzuri. Skendo ni tabia ya mtu, unajua matukio ya mtu, tabia mbovu ndio husababisha skendo. Lakini hapana, nitafika tu, ni jambo la muda.
Sawa. Kuna vitu vingi ambavyo ukiingia ndani ya sanaa vya kuvirekebisha ambavyo utafanya vitu bora zaidi kuliko wasanii wengine ambao wamepita. Tutegemee nini kwa BossGia ambapo vitu vizuri kutoka kwako ambavyo vitakuja kurekebisha na kuonekana katika muonekano wako? Vitu gani tuvitegemee?
Mimi binafsi mimi sipendi muziki wa kiki, do you understand? Yani kuna toa kiki ili ufike sehemu fulani. Mimi iko kitu ambacho sikitaki. Mimi nataka nije kufanya vitu ambavyo vitasogeza game yetu ifike mbali bila kufanya kitu, bila mambo ya kiki kiki au mambo yoyote ya ajabu. Yani kitu real, do you understand? Yeah, hivyo. So mimi nitatoa vitu real, sitotaka mambo ya kiki kiki haya.
Wewe unadhani ni msanii gani wa kike labda unatamani ama unawishi ama una feeling naye labda siku moja uje kufanya naye kazi, labda uje kufanya naye collab? Msanii gani labda wa kike Tanzania?
Sarafina. Sarafina I'm appreciate sana. Anajua dada, anajua muziki. Yani Sarafina natamani kufanya naye sana kazi. Yeah, Sarafina.
Na labda nikuulize swali dogo kwa sababu ni wengi wasanii chipkizi wanatoka wanakuwa katika njia ya kupambana, lakini wakishafika hatua fulani washapata jina, ni wahawa wanakuwa ni watu wa kuharibu muziki. Yaani wanaingia kwenye skendo ya mapenzi na mwisho wa siku kulichafua hata jina lao. Wewe sasa umejipangeje kukutana na vitu kama hivyo? Kuna wasanii ambao wa kike walishaanza game muda mrefu ambapo utakutana nao watakuhitaji kimapenzi. Wewe umejipangeje?
Bro, mapenzi ni hisia bro. Mapenzi ni hisia. Kama kitokea mtu tuta catch feelings, tutacheki anafaa au hafai. Ni jambo la mtu mwenye wewe na akili yako kujua kwamba je, anaweza kawa mtu wangu au hafai. Kwa hiyo tutaangalia, tutacheki. Ila mimi sio mtu wa wanawake wanawake sana. Sifagilii. Yeah.
Na sasa kwa mfano sasa akatokea labda the one, labda akatokea labda Ambalulu, labda akahitaji labda kuishi na wewe, labda kukutunza na kukulea na kukuendeleza kimziki, Ambalulu labda wanamuita Ambaruti, labda utakuwa tayari?
Tuongee. Tutaangalia. Aje aongee, tutamsikiliza. Yeah, nitamsikiliza, nitasikiza hoja zake. Lakini da tutacheki kama feelings zipo. Mapenzi sio umri, mapenzi sio pesa. Tukicatch feelings tunaishi nao tu. Yeah.
BossGia kama BossGia, tutazame sasa katika maisha yako binafsi. Tutazame labda wewe kama wewe mpaka umetoka umependeza full mikwanja, ni gharama labda shilingi ngapi ambayo unatumia labda wewe mpaka unapendeza?
Ah, bro, mimi natumia hela bro. Unajua hamna kitu kizuri ambacho hakihitaji gharama. Kila kitu kina gharama. Hata unasikia harufu perfume unazotumia ni bei. You understand? Nguo unazovaa, gari unaloendesha ni pesa bro. Kwa hiyo gharama zangu mimi ni kubwa. Inaweza kwa wiki hata nikatumia hata milioni 12 hivi kwa wiki kwa ajili ya matumizi yangu binafsi. Yeah.
Okay, sawa. How about sasa kiuchumi? Tumekufananisha na Ibraah kimuonekano, kimziki. Umesema Ibraah kimziki hakuwezi. Au about kiuchumi? Ibraah anaugusa moto wako au anagusa ngazi zako?
Sijui bank account yake nasoma vipi, lakini mimi binafsi mimi kama mimi najiweza bro. Najiweza. Nina mkoko mkali, I do business na biashara zangu ambazo nazisimamia nazifanya. Kwa hiyo sijui yeye mwenyewe uchumi wake uko vipi, pesa zake. Sina maisha ya kushindana na watu. Mimi naishi maisha yangu mimi kama mimi. Kwa hiyo sijui uchumi wake uko vipi yeye. Yeah.
Sawa.
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa hichi ambacho ninacho. I think hiki kidogo naridhika nacho.
Kipi? Okay, nje na mziki, BossGia ni nani? Tunamfahamu vipi BossGia nje na mziki?
Ha, bro, mimi I'm a businessman. I do business. Na miradi yangu naifanya, I have investments. Yeah, I do business. I'm a businessman. Lakini pia mimi ni msomi. Yeah.
Sawa. Tulikuuliza swali mara ya kwanza kuhusiana na lebo tatu ambazo ziko hapa Tanzania ambazo zinawika sana. Okay. Swali ambalo nataka kukuuliza kwamba tumeona album ambao alifungua Diamond Platnumz, na tunategemea sasa hivi kwenda kuiona album ambayo ataizindua RK. How about album ambayo alifungua Diamond? Kwako wewe ulionaje? Au sasa au unategemea nini katika album ambayo anaenda kuifungua RK kama wewe msanii ambao uko kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya?
Alright, album ya Diamond it was great, ni kali, kali sana, yani kali, and I appreciate, namkubali sana our brother, yuko vizuri. Kuhusu Alikiba, Alikiba unamjua ana moto. He has a good vocal, do you understand? Anatoa vocal yenyewe. So najua itakuwa kali zaidi. I know, itakuwa kali. Yeah. Yeah.
Sasa mashabiki wanataka kuonekana kwamba una muonekano wa kufananishwa na Ibraah, ni pacha yake na Ibraah. Lakini sasa tunataka tufahamu, umetueleza unaitwa BossGia. How come? Kwa nini? BossGia ni nani?
Kwanza Gia ni jina langu, Gia ni surname yangu, lakini hilo Boss ni jina ambalo nimepewa na mashabiki zangu. Baada ya kutoa vitu vyangu akasema, bro, kwa nini tusikuite BossGia? Kwa sababu the way unavyoishi maisha yako nini, look like a boss. So mimi naitwa Gia, lakini my people call me boss.
Kwa nini mashabiki zako wamependa kukuita boss?
Kama nilivyokuambia hapo awali, appearance yangu, mambo yangu, maisha yangu, ninavyoishi, lifestyle yangu, kwa maana jina la boss litanifaa zaidi.
Na kwa muonekano labda ambapo unasema appearance yako ndio imekuwa sababu ya wewe kuitwa boss. How come? Una muonekano upi ambao mashabiki zako wanataka kusikia ama watazamaji? Muonekano upi ambao mpaka unasababisha wewe kuitwa boss?
Mimi na muonekano wa kawaida sana kama unavyoniona. Wewe unaonaje? Nina njaa? Nina shida? Unanionaje kwanza? Gari kali, eh? Nimependeza. Yeah, ndio maana wananiita boss. Hivyo, namshukuru Mungu.
Tukitazama sasa hivi BossGia ni mtu ambaye umeingia kwenye industry ya muziki. Muziki wa Bongo Flava, muziki wa kizazi kipya. Na ndio maana ikawa sababu pia wewe kufananishwa na Ibraah. Je, sasa kwa upande wako tutegemee vitu gani vizuri kutoka kwako boss kama boss?
Bwana, kama kawaida ni mawe juu ya mawe. Sijawahi kuona kazi mbovu. Naomba mashabiki zangu waingie kwenye page yangu ya YouTube pale BossGia Official, Instagram BossGia Official. Kuna kazi zangu zile ziko kama nne na zote ni kazi, yani ni kazi kazi kweli. Sina kazi mbovu na kazi nyingi zinakuja zaidi. Sina kazi mbovu.
Okay. Umetueleza una kazi nne. Katika kazi zako nne ulizotoa ni ndani ya usimamizi gani? Usimamizi upi labda ambao unakusimamia wewe BossGia?
Mimi na management yangu ya bosi mmoja ta bosi Mbinyo, maarufu sana hapa mjini kwetu hapa. Ya huyo ndo bosi wangu ananisimamia mimi. Yeah.
Okay. Katika kazi zako labda ulizozifanya, je, tumebahatika labda au umebahatika kushoot video, yani ushawahi kushoot kichupa?
Hapana, kichupa sijashoot, lakini ndipo katika process hizo. Kuna kichupa kinakuja sasa hivi bado hakijaisha. Lakini soon soon tutakitoa.
Okay, sasa BossGia, tunataka tujue au tunataka tusikie udambu udambu kutoka kwako. Yaani ukiimba vile ambavyo kama Ibraah anaimba.
Au sio niimbe kama Ibraah? Don't let me go. If you're my baby, love me forever. If you wanna go, my heart, you breaking me down. Don't let me go. If you're my baby, love me forever. If you wanna go, my heart, you breaking me down. My sweet, you breaking me down. Sweet, you breaking me down. My baby, you breaking me down forever.
Okay, sawa. Mimi nataka nikuulize swali fupi tu. Tukitazama mziki wako unaoimba, je, ni mziki gani ambao wewe huwezi kuuimba? Yaani mziki wa aina gani ambao wewe huwezi kabisa kuimba?
Bro, mimi naimba muziki wote. Mimi ni artist, eh. Naimba muziki wowote, muziki wa aina yote mimi naweza kuimba. Yeah, naimba kila muziki unaojua wewe. Aina zote za muziki naimba. Yeah.
Kipaji tofauti na mziki, una kipaji gani kingine labda tukikitazama kutoka kwako BossGia?
Ah, bro, mimi na dance na nacheza sarakasi. Yeah, nacheza sana sarakasi hicho.
Labda siku moja labda tukitazama ukiwa juu ya stage unaweza ukacheza na stage, labda ukacheza na mashabiki zako ukaenda nao pamoja.
Serious, yeah, kabisa. Inawezekana. Naweza. Kwa nini nishindwe? Mimi msanii bro. Nacheza vizuri vibaya mno tena. Yeah.
Sawa. Ibraah tunaona juu na wei. Tofauti yako sasa wewe na Ibraah. Sasa mapacha wengi wanapata muonekano na mtu. How about you? Inasemekana kwamba yeye ni pacha yake na Ibraah. Mbona tuone labda ukiona siku moja labda tukiona umeweka wei hivi, watu mashabiki wakakuona kabisa sasa zaidi shairi kwamba unafanana na Ibraah.
Ndio maana bro nikakwambia mimi sifanani na Ibraah na wala siwezi nikawa Ibraah. Do you understand? Ibraah anaweka way lakini mimi siweki way. Kwa nini nifanane na Ibraah? Labda yeye anafanana na mimi. Kwa hiyo siwezi niketi nikafanya appearance yangu niwe kama Ibraah ili tufanane. No, hapana. Sifanani na Ibraah na siwezi kufanya vitu ambavyo yeye anavifanya. Ila nikipenda kuweka way nitaweka, si mimi nimependa.
Yeah, lakini nao nanyoa kawaida tu.
Sawa. Na wewe kwa muonekano wako sasa hivi ukiutazama mziki wa kizazi kipya, wewe unadhani ni wasanii gani ambao wanaonekana katika muonekano ambao hawakufanana?
Wa kufanana fanana. Kwa sasa hivi hapa naona ni Mac Voice na Rayvanny. Yaani the real look alike, wanafanana sana washikaji. Mac Voice na Rayvanny.
Kwa nini unadhani labda Rayvanny na Mac Voice wameamua kuonekana katika muonekano ule kwamba wafanane? Kwa nini unadhani?
Mimi nahisi ni jinsi wao walivyoumbwa tu mpaka unahisi labda hao ni ndugu na nini. Lakini pia kitu kingine, Rayvanny yule ni msanii wake, sijui umeelewa, kwa hiyo atajitahidi kumtengeneza ili awe kama yeye, ili na yeye akue. Hata Diamond kipindi hiko anakuwa na Harmonize, uliona uimbaji wa Harmonize na Diamond ulikuwa unafanana kwa sababu ni msanii wake. Kwa anamtengeneza awe kama yeye. Kwa hiyo nahisi ya hivyo tu bro.
Labda sababu labda ya Rayvanny kumsupport Mac Voice au Mac Voice kuwa under Rayvanny, under Next Level, kwamba huenda kwa sababu labda wanafanana au ni nini ambacho imekuwa ni sababu mpaka Rayvanny kuamua kumsupport Mac Voice?
Mimi kwa sababu Rayvanny huwa ana check talent, do you understand? Sidhani kama ufanano wao umekuwa kama kigezo kuwachukua wao wafanyakazi pamoja, hapana, ila ni talent ambayo Mac Voice anayo. Yaani the guy ako na talent, yani anajua. Yeah.
Tukiongelea upande wa WCB, tukiongelea labda Diamond na Rayvanny, mtu gani ambaye akiwa juu ya stage anakuvutia sana? Ukiona anaimba akiwa juu ya stage unavutiwa naye?
Rayvanny.
Kwa nini Rayvanny?
Jamaa anapiga sana freestyle mshikaji. Yaani anajua. Namkubali sana Rayvanny. Yeah, Rayvanny.
Okay, sawa BossGia, tunataka tutazame kuhusiana na clip ambayo tuliona ukiwa ndani ya car una drive, ulikuwa unasikiliza nyimbo ya Mac Voice, msanii ambaye under Next Level, na comment zilikuwa nyingi baada ya Mac Voice kukuposti pia kukutagi wakati una drive ulikuwa unasikiliza nyimbo yake. How about sasa watu kukufananisha na Ibraah? Huoni kama imekuwa sasa ni changamoto kwa zile comment ambazo zilikuwa zikitolewa, watu wanakufananisha na Ibraah na wakati Ibraah lebo yake na lebo ya WCB haziendani? Sasa wewe umeichukuliaje ama ni muonekano wake ni ukoje?
Ni kweli, yani the time ile video amepost Mac Voice, comment zilikuwa nyingi sana kwamba oh, inakuwaje Ibraah anaimba nyimbo za Wasafi na nini na vitu kama hivyo. Lakini kama nilivyokuambia awali, mimi sifanani na Ibraah, ila watu wanatufananisha na Ibraah. Kwa hiyo walihisi mimi ni Ibraah nimeimba ile nyimbo ya Mac Voice, lakini hapana, ile nilikuwa ni mimi na yule sio Ibraah, ni mimi hapa BossGia. Yeah.
Okay. Sasa tuendelee kuona kwamba utaendelea kuposti clip za video ambayo utakuwa unajishoot ukiwa unafanya, ukiwa unasikiliza nyimbo za wasanii tofauti tofauti, au ile kitu kitaisha, utaacha kufanya kuepukana na mgogoro ambao unaendelea, au tuendelee kuona kitu gani ambacho kutoka kwako cha tofauti ambao tutaona sasa hivi ukifanya kazi na wasanii wengine tofauti au ndani ya Wasafi tu?
Hapana bro, unajua mimi na appreciate muziki mzuri, sijui umenipata. Hata kama wewe ukitoa nyimbo leo kama ni nzuri, mimi nitajirekodi, nitapost kwa sababu na appreciate kazi nzuri. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti mimi ni team fulani nisipost nyimbo ya team fulani, hapana. Sina utimu huo. Mimi nipo kokote, yeyote ambaye atajisikia kufanya kazi na mimi, mimi nipo, tutafanya kazi. Sina utimu mimi.
Maswali yamekuwa mengi. Jambo la Mac Voice mpaka kukutagi wewe na kuposti clip ambayo ulikuwa unajirekodi wakati uko ndani ya car una drive, kwamba inasemekana kwamba ni moja ya sehemu ambapo WCB ama Next Level walikupa pesa ili kusukuma ule muziki. Je, yeah, wewe hili unaliongeleaje? How come?
Hapana, hapo jambo hilo halina ukweli. Ni skendo tu ambazo zinasambaa chini. Hata mimi nimezisikia hizo skendo for sure. Lakini Next Level hawakunipa pesa yoyote. Sikupewa pesa yoyote, ni mimi na moyo wangu nimekubali muziki wa Mac Voice then nikapost, lakini sikupewa pesa yoyote ile. Yeah bro.
Mara kibao BossGia tunakuona kwenye performance za Cheka Tu Comedy, tunakuona ukiperform. Sasa tunataka tufahamu malipo ama maslahi yaliyopo kule yanaruhusu?
Hapana, hapo ni kuweke wazi, si ile event ambayo uniona nikiperform ile haikuwa Cheka Tu, ila nilikuwa ni event ya usiku wa ushairi.